Kola.
Yes, naambia.
Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Zuka sana babu.
Kama kawaida.
Niambie kikubwa sana ambacho kimekuleta hapa usiku wa leo SZIFF ni nini?
Kiukweli mimi nimekuja kuangalia hizi tunzo za sinema zetu kwa sababu ni tunzo ambazo zimekuwa na chachu za kufanya kila mtu anatamani kupigana katika sanaa ili na yeye ahakikishe siku moja amechukua tunzo, na hata yule ambaye amechukua tunzo anataka kuhakikisha anakwenda tunzo za juu zaidi. Hiyo. Yeah.
Watu wanakufananisha sana na Nay wa Mitego. Siri iliyopo kati yako na Nay wa Mitego ni nini labda?
Nay kijana wangu, mdogo wangu Nay, Nay kijana wangu, hana neno, hana tatizo.
Creativity ambayo unaionyesha sana kupitia clips zako za uchekeshaji ni za tofauti sana.
Yeah.
Huo unafikiria nini au una kitu gani cha kipekee ambacho Stan Bakora unacho tofauti na wachekeshaji wengine?
Kiukweli kila kitu ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo mi huwa kitu ambacho kikija mi huwaga Mwenyezi Mungu amenipa kitu kimoja, sio Mwenyezi Mungu pia, yani ni Mwenyezi Mungu pia, lakini na kujifunza, najua hichi ni kizuri, hichi ni kibaya. Kwa hiyo siwezi muda mwingine kushuti klipu ambayo najua tu mtu ataenda atacheka sasa hivi afu itabaki imeisha, au leo na kesho. Nataka kushuti kitu ambacho mtu hata asikilize au aangalie milele na milele, atacheka na atapenda.
Mwaka 2019 una plani za kufanya nini kikubwa sana kuwashangaza Watanzania na dunia nzima?
Yaani mimi watu watarajie mambo mengi, si umeelewa? Hata kama sauti yangu ataona mbaya, kuna siku atakuja kusikia naimba kama Barnaba, hawatoamini. Kwa hiyo watarajia mambo mengi. Yaani mimi kiukweli ni sikubali kushindwa. Yaani
Vichekesho vyako vya Bwakila vimeonekana kama ndo vinavyokufanya uendelee kuwa maarufu. Siri iliyopo kati ya kwenye vichekesho vyako vya Bwakila ni nini?
hasa vile ni lazima vifanyike kwa sababu tayari nina makubaliano na radio. Kwa hiyo ni lazima kila wiki, yani ni lazima kila siku sijui kiwepo kichekesho kipya. Actually sasa hivi nipo na kazi zangu zingine kama vile tamthilia ya maneno ya kuambiwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatukeep sana busy. Huwezi kufanya mambo mawili au matatu kwa wakati mmoja. Japo kuna muda unajitahidi huko Mkude Simba, huko maneno ya kuambiwa. Hasa kuna vingine unakuwa unavimiss kwa kweli. Alafu hapo hapo kuna maisha ya kawaida na biashara zangu sisi natakiwa nifuatilie. Ndio maana anasema nataka kuoa, basi mke wangu naye anisaidie.
Plani zako za kuoa kwa mwaka huu ni miaka mingine ijayo?
Niko nazungumza na mama watoto.
Uko unazungumza na watoto. Mahusiano yako umekuwa sio mtu wa kuyaweka wazi sana. Kwa nini?
Hey. Watu wengine, acha tu, kuna nuksi. Watu wengine wanataka sifa, mtu anajua yule ndo mwanamke wa stani, anamtafuta kwa gharama zozote.
Nataka pite naye.
Basi tu amkomeshe stani tu, yani hivyo. Kwa hiyo kuna vitu sio lazima, mimi sipendi sana labda mwingine kuyaweka mahusiano yangu wazi.
Kipi cha mwisho unachotakia kuambia mashabiki zako ni nini?
Kiukweli nawapenda, waendelee kunisupport. Pia watarajie vitu vingi vizuri kutoka kwangu. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana brother.
Mambo vipi Tausi?
Poa.
Zuka sana.
Yeah.
Mnaambia kikubwa sana kilichokusukuma kuja katika usiku wa tuzo za SZIFF nini?
Nimekuja kuangalia dada zangu kama vile ambavyo huwa tunavutiwa katika kazi zao na sisi tukaamua kwa wasanii. Kwa hiyo leo nimekuja kuangalia zaidi wanaopata tunzo na nijue, unajua ukisimama pale kwenye stage afu ndo unaitwa kupata tunzo, kuna changamoto sana.
Changamoto yako. Umeanza kuigiza ukiwa na umri gani, let's say?
Nikiwa na miaka 18.
Miaka 18. Kikubwa sana kilichokufanya uingie katika tasnia ya uigizaji ni nini?
Siwezi kujua ni nini, lakini ni ushawishi mkubwa wa marehemu Mzee Majuto ndio alisababisha mimi niingie.
Kupotea kwa Kanumba ama kufariki kwa Kanumba kunaonyesha kama kumeshusha sana sanaa ya tasnia ya filamu Tanzania. Unadhani kikubwa sana ambacho kinashusha hiyo ni nini?
Sijui, siwezi kuongelea hilo, sielewi kiukweli.
Unadhani kitu gani cha tofauti utakiona kwa kutokuachana mwaka jana 2018 mwaka 2019 cha tofauti kabisa?
Tofauti ni kwamba mwaka jana kulikuwa ndo kuna process za kuanzia tamthilia, lakini mwaka huu imekamilika rasmi, tunafanya tamthilia. Kwa hiyo ni tofauti.
Unadhani upekee wako, maumbile yako, jinsi ulivyo ndio kitu ambacho kinawavutia wengi sana?
Hapana, ni kipaji changu. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako?
Nawapenda sana. Tausi Mdegela, rais wa watoto, nyinyi ndio mnasababisha mimi mpaka leo kuwa hapa.
Asante sana kwa time yako.
Asante.